Karibu katika chaneli yako ya AtherTV. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Mfanya kuibonyeza mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu nawe zaidi kuhakikisha kwamba unapata habari, matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Nikushukuru na endelea kuwa nasi.
Ni tofauti tu ya ubora kati ya mchezaji mmoja na mmoja. Wachezaji wengi wa Simba wana ubora mkubwa, hiyo lazima tulikubali, umeelewa? Na ndio maana unaona nafasi walioipata pekee, wamepata nafasi nyingi, lakini nafasi pekee walioipata ndio hilo, unaona Kagere amekuja kutufunga. Umeelewa? Sasa sisi wengine ni mashabiki ambao tulikuwa tunaamini leo tunakuja kupata ushindi, na ndio maana hata huko mitaani tuliweka ahadi nyingi sana.
Ahadi zipi ambazo umeweka?
Mimi nimeweka mke wangu Rehani, ndugu yangu kwa shabiki wa Simba. Ndio maana naumia. Yaani hapa kinachotakiwa mimi ni kuomba msamaha. Ni kama kweli ataweza kuangalia interview, niwaombe msamaha kwanza mashabiki wa Simba kwa ahadi ambayo nimeiweka. Lakini hii ndio soka. Tunaahidi vile kwa sababu tunakuwa na ushabiki tu ndani yake. Lakini muda mwingine unaweza ukajua ubora wa timu yako sio mkubwa, lakini lazima na wewe usijiweke chini. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, tumefungwa kwa sababu ya uzoefu tu wa wachezaji mmoja na mmoja, ubora wao. Simba wako vizuri.
Uliahidiana naye anaitwa nani?
Aitwa Justin Case. Ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.